Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi. Haleluya, haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi.
Lakini kuishi. Kama wewe ni barua ambayo unasomeka na kila watu, ni vizuri uwe unajua jinsi unavyoishi. Hapa sasa barua yake ya pili, na katika barua yake ya kwanza alionyesha mambo mengi na ilisaidia hayo mambo ambayo ameweza kuyasema, kuwakosoa watu, kuwaonyesha jinsi watakavyoweza kuvaa, kuwaonyesha jinsi watakavyokuishi, kuwaonyesha kazi dhambi nyingi ambazo aliweza kusema hivyo, jinsi mtu anapaswa kuishi katika ndoa, jinsi kuwa na upendo. Aliwahubiri wa Korinto, lakini walikasirika, wamoja walimsikia vibaya na ikaleta huzuni kwao, na hiyo ikawavunja moyo, na hiyo pia ikafikia wakati amevunjika moyo mwenyewe Paulo, na hata akaanza kusikia hofu ya kusema kwamba sijui kama ninaweza tena kwenda katika Wakorintho, kwenda kuwaona tena Wakorintho, kwa sababu alikuwa anahofia, alikuwa anajua, je, tena watanipokea hawa watu? Nafikiri ya kwamba nimewakwaza wao, wamekwazika kwa sababu nimewaonyesha ukweli. Lakini akataka kuonyesha kwamba si mimi. Ikiwa umesikia kwamba nimeongea maneno magumu kwenu, si mimi, bali ni Mungu aliye ndani mwangu ambaye anataka kuwabadilisha. Kwa hiyo mkusikia hasira kwenu haitakusaidia kitu, lakini ninawapenda, ndiyo maana nataka kuwaonya. Ninawapenda, ndiyo maana Mungu anataka kuwaonya. Mungu anawaonya kwa sababu anawapenda. Angelikuwa anawachukia, angewaacha mwendelee kuwa katika giza na mufe katika giza, lakini kwa sababu Mungu anawapenda, ndiyo maana anawaandikia barua, anasema ya kwamba kuwaonya. Basi hapa mambo mengi ambayo ameyasema katika barua hii ya pili nikitaka kuonyesha jinsi maisha yake yamekuwa, na zaidi imeelekea sana maana ya kuomba msamaha ni nini. Na hapo tutasoma, nafikiri wiki iliyopita tulisoma kitabu cha pili cha Wakorintho 6, lakini wiki hii hapa leo tutasoma barua hiyo ya pili ya Wakorintho 7:5-16. Tusome kama tumepata, tusikie neno la Mungu linasema nini. Lakini tusome kwanza hadi 7 tusikie neno la Mungu linasema nini hapa. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia, miili yetu haikupata nafuu, bali tulizikika kote kote. Nje palikuwa na vita, ndani hofu. Lakini Mungu mwenye kuwafariji wanyonge alitufariji kwa kuwa kwake Tito. Kwa kuja kwake Tito. Wala si kwa kuja kwake tu, bali kwa zile faraja nazo alizofarijiwa kwenu, akituarifu Habari ya shauku yenu na maombolezo yenu na bidii yenu kwa ajili yangu, hata nikazidi kufurahi. Amen. Mtakatifu Bwana majeshi, sifa na shukrani kwa ulinzi wako mwema ambao umeweza kulinda. Maneno haya ambayo ni maneno matakatifu, maneno ya uzima ambayo yametoka kwa Paulo, ni maneno ambayo yanatuonyesha mifano yetu sisi wenyewe, jinsi tunavyoishi katika dunia hii na jinsi tunavyodhoofika katika maisha yetu. Chuki, kuwaza mengi, kutukanwa kwa ajili ya maneno ya Mungu yanatupa nguvu za kutaka kurudi nyuma, lakini kwa sababu wewe Mungu uko pamoja nasi, hutuachi na unatuongoza. Tunaomba maneno haya yapate kibali mbele ya macho yako na yafanye kazi katika roho za walio wako. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, tunakushukuru mfalme wa amani. Amen. Amen.
Amen.
Je, neno la Mungu tunalisoma leo, tunataka kuongea juu ya huzuni inayoongoza kwenye furaha. Huzuni inayoongoza kwenye furaha. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa amekuwa na huzuni, lakini kwa huzuni hiyo ukamwona mtu anacheka. Mtu anaweza kuwa alikuwa katika huzuni, lakini katikati ya ile huzuni unaona mtu anajaa kicheko, anajaa furaha. Na sasa unajiuliza, huyu namna gani, imekuwaje? Basi ameshapata habari nyingine njema. Je, huyu mtu imekuwaje kusikia kwamba ana furaha? Kuna wakati mwingine kama ni mapenzi ya kuyazuia, unayaachiaga Mungu, unacheka. Na wakati mwingine ulikuwa na huzuni. Kuna kitu ambacho Mungu anakiacha kifanyike ili kikufundishe kitu fulani. Kuna kitu ambacho Mungu anakiacha kifanyike ili apate kugeuza maisha yako. Ajali inaweza kufanyika katika ndege, ajali inaweza kufanyika katika gari ili kufundisha watu kitu fulani. Tunalia sana kusema kwa nini Mungu anaruhusu tena Kongo vita, watu wanakufa usiku na mchana. Ndio ni vigumu kwetu kujua, lakini Mungu mwenyewe anajua kwa nini ameviruhusu vifanyike katika nchi hiyo, na anajua mwenyewe jinsi atakavyoweza kuvimaliza. Lakini ni lazima shabaha yake ifike. Watu watakasirika, watu wamejaa hofu, watu wamevunjika mioyo. Lakini hata ungelia namna gani, hata ungekasirika namna gani, hutamkasirikia Mungu, sababu Mungu ana shabaha yake, ana mawazo yake. Anaweza kuruhusu damu ikamwagika zaidi ili mwisho wake kupata amani na iwe mwisho wa vita na kupate amani ya kweli. Huyo ni Mungu tu. Hiyo ni Mungu tu. Tunapoangalia historia ya wana wa Israeli, jinsi walisumbuka katika dunia, katika jangwa walipokuwa katika jangwa, utaona jinsi watu walikufa maelfu na maelfu. Watu walikufa maelfu na maelfu juu ya dhambi. Alikuwa anapiga, hakuwa na juta, alikuwa anapiga mpaka watu wanasema, kwa nini umetuleta huku? Umetuleta kuja kumaliza. Mpaka inafika Musa anasema umetuleta kuja kumaliza. Mungu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu hata tukikasirika namna gani. Mungu ni Mungu.
Falling in love with Jesus was the best thing
Je, unasikia namna wewe unajisikia namna gani unaporudiliwa na mtu na rafiki yako ambaye ulijua kwamba ulikuwa unampenda, lakini mkaachana naye kwa sababu ya mtu wa pili ambaye alikuja katikati yenu, Wala tuseme mtu wa tatu ambaye alifika katikati yenu kuwachonganisha. Unajisikiaje unaposikia kwamba yule mtu anataka tena kukurudilia ili mkae pamoja? Unasikia furaha? Ndio, unasikia furaha. Na zaidi inaleta sana furaha sana ikiwa yule mtu ambaye alikuwa ni rafiki yako mliachana kwa maneno ya kuambiliwa maneno ya uongo. Mtu kaja katikati kamwambia maneno ya uongo, fulani kasema hivi, fulani kasema hivi, na kuongezea chumvi, na kuna kwamba mnaachana bila sababu yoyote, na wewe unabaki huko unajifikiria, nimemkosea huyu nini ili kusema kwamba akate mguu wa kuwa pamoja na mimi. Imekuwaje kusema kwamba huyu mtu afike kiwango ya kunichukia mpaka hivi? Lakini mwisho kuja kusikilika kwamba yule mtu ambaye aliwachonganisha, yule rafiki yako ambaye mlikuwa mnapendana naye, aje kujua hakika ya kwamba huyu mtu alikuja kuwachonganisha, wewe hukusema kitu, lakini huyu mtu amemsemea uongo, wala huyu mtu alimsemea uongo. Na yule mpenzi wako ambaye mlikuwa mnapendana anakuja kujua ukweli nyuma kwamba walikusemea uongo. Najua kwamba unapomrudilia anasikia kwamba anafurahi sana, na furaha hiyo inazidi sana, na kusema kweli, kwa kweli mimi huyu tena ninaweza kuongea tena rafiki yangu zaidi Mungu, ninaweza kukutana tena na rafiki yangu tukaongea vizuri na tukakubaliana tena. Hiyo inaleta furaha sana, inaleta furaha sana. Unajua Paulo ilikuwa naye ni hivyo. Paulo ilikuwa ni hivyo. Wakorintho walisikia vibaya kwake, ikafikia wakati mpaka wakati imefikia wakati wamemchukia, wengi wamemchukia, sema kwamba Paulo amewaletea habari zingine zingine, anakuja kuwaachanisha, sijui mahubiri yake yanawavunja moyo. Wakasikia kwamba wamemchukia sana.
Rather be, no
Na ndio saidia kwa njia yoyote ile, lakini mnanilipa tu mabaya. Nimewaonyesha ukweli, lakini mnasikia kwamba mnanichukia kwa sababu nimewaambia ukweli. Hata nimefika Waefeso, amesema nimefika hata Efeso. Mkuu yule Demetrio ambaye nimehubiri wakati uliopita tena, Demetrio aliwakusanya watu ili kunizuia nisiingie kwenye hekalu, mahali ambapo alikuwa anatengeneza miungu yake ya kigeni ya Artemi. Na kuumia sana, na hiyo ilileta aibu si kwangu tu, bali hata kwenu pia Wakorintho, na nafikiri kwamba na ninyi mlisikia huzuni na mkakasirika sana kwa ajili ya Demetrio, lakini nawaomba mumsamehe. Alisema hivi. Pamoja na hiyo yale mabovu mabaya ameweza kunitendea, ninawaomba mumsamehe. Na ikiwa mtamsamehe, na mimi pia nitamsamehe. Lakini kama hamsamehe, na mimi sitamsamehe. Lakini mkimsamehe ninyi mlio wengi, na mimi pia nitamsamehe, kwa sababu hiyo ni injili yetu, kujua kusameheana. Paulo Aliposikia kwamba kweli Wakorintho hawasikii tena shauku juu yake, alisema kweli, naomba jamani, kwa yote ambayo nimewatendea, naomba fungueni mioyo yenu kama na jinsi mimi ninafungua mioyo yangu kwenu. Hapo tulihubiri wiki iliyopita 7:3, wala tujaanza 7:2-3. Hapo nasema eti fungueni mioyo yenu, kwa sababu na mimi nimefungua moyo wangu kwenu. Naomba kabisa mnaambie kama kuna kitu kibaya ambacho nimekitenda kwenu ambacho hakiwezi kusamehewa, naomba jamani mkiseme ili tusameheane, ili nisamehe. Hiyo ni Paulo. Alikuwa ni mtu ambaye amejinyenyekea sana, alinyenyekea sana. Na ni hapo walipomkataa hapo Waefeso, wakati alikuwa Waefeso hapo, aliondoka akaenda Makedonia. Makedonia ndio hapa sasa tunasema kwamba alipofika hapo Makedonia, eti hakujisikia huru. Alikutana kuna vita vya nje na ndani. Alikuta kwamba Makedonia kulikuwa vita mpaka akakosa amani. Akasema hapa sijui kama nitakaa hapa. Akafika hapo Troa, akafikiri kwamba atamkuta Tito, lakini hakumkuta. Kafika Makedonia hakumkuta. Akasikia roho yake ikaumia sana, akaendelea safari. Lakini jambo la maana, alipofika hapo, faraja aliyoipata aliipata wakati Tito aliporudi kumletea habari, ambaye Tito alikuwa anamtuma kwa Wakorintho, kwa sababu aliona kwamba kuna kitu ambacho hakiendeki. Alisema, ninahofia siwezi kuja kwenu kwa sababu nina hofu kwa yale ambayo yamefanyika. Lakini kitu ambacho kilimpa sana faraja tena, wakati alipomkuta Tito alipokuja kwake na kumletea barua na kusema kusikia kwamba wana wa Korinto walikusalimu na wangali wana shauku ya kusema kwamba wanakusubiri kwamba ungali utaenda kule. Hiyo akasikia labda hii ni ndoto wala ni nini. Unasema watu wana wa watu wa Korinto wamesema namna gani? Kumbe kwa yale yote ambayo nimesikia masikioni mwangu, kumbe wangali bado wanasubiri kwamba nitakwenda kule. Ile ikampa furaha, ikampa furaha. Na ndio maana alisema hivi eti, lakini Mungu mwenye kufariji kuwafariji wanyonge alitufariji kwa kuja kwake Tito. Wala si kwa kuja kwake tu, si kwamba tu kwa eti Tito amekuja ndio imempa furaha. Akaendelea kusema, bali kwa zile faraja nazo alizofarijiwa kwenu, akituarifu habari ya shauku yenu na maombolezo yenu na bidii yenu kwa ajili yangu, hata nikazidi kufurahi. Eti si kwamba furaha yangu nimefurahi kumuona Tito tu, lakini nimefurahi kusikia tena habari njema ambayo ameniletea, kusikia kwamba mungali mnanisubiri, mungali na shauku kwa ajili yangu, mungali mnanipenda kama jinsi pia na mimi nawapenda. Na nimeona habari ambayo Tito ameniletea, mimi mwenyewe nimemuona kwamba amefurahi, na hiyo na mimi ikanipa furaha sana, Ikampa furaha sana. Furaha yake kusikia kwamba wana wa Mungu, Wakristo ambao wanatembea njia moja, wanaweza kusameheana. Hiyo ni jambo la maana sana. Wakristo ambao tunaenda safari nzuri, tunaenda safari moja, tunajua kwamba tuna njia moja ya kwenda kwa Yesu Kristo. Ikiwa tunaweza kukaa chini na kusema kwamba tuache shida zetu, tuache magomvi ambayo tumepigana nayo, ikiwa tumepigana, ikiwa tumekoseana, tuachane na hiyo kwanza, tuweke chini, tuangalie Yesu Kristo na tusameheane. Hiyo ni jambo la maana sana kuliko vile vyote. Ikampa furaha sana, ikampa furaha sana.
O Lamb of God, who takes away my sin.
Neno la maana, eti amesikia kwamba eti Wakristo wa Wakorintho wamemsamehe. Ilimpa faraja sana, limempa faraja sana. Neno lingine anasema hapa 8, eti kwa sababu ijapokuwa naliwahuzunisha kwa waraka ule, yaani kwa waraka ule wa kwanza, kwa ile barua yangu ya kwanza ya Wakorintho, ikiwa naliwahuzunisha,
Yes, I do.
sijuti hata ikiwa nalijuta. Eti sijuti hata kama nalijuta.
I worship you, mighty.
Naona ya kwamba waraka ule uliwahuzunisha, ingawa ni kwa kitambo tu.
I give you glory, holy
Najua kwamba ile barua niliandika imewahuzunisha,
Jesus Christ, eternal
na mimi nikahuzunika, iwapo sikuhuzunika kwa sababu huzuni yangu nilihuzunika kwa sababu maneno yangu nimeyasikia vibaya, lakini nilikuwa ni lazima niseme ukweli, si mimi. Najua kwamba maneno yangu ambayo niliyasema kwenu mliyasikia vibaya, mkayapokea vibaya, mkahuzunika, na mimi pia nikahuzunika kwa sababu nilihuzunika, lakini si maneno yangu bali maneno ya Mungu. Ni hivyo, ni maneno ya Mungu. Unajua, kuna wakati mwingine tunahubiri watu, tunaweza kuwahubiri watu kwa kusema kwa sauti kubwa. Tunaweza kuwaonya watu kwa kutumia strategy mbaya. Ile inampa yule mwingine kuvunjika moyo kuliko wakati ungemwambia kwa sauti nzuri ambayo inaweza kumsaidia kujua kwamba ulimshauri vizuri kwa sauti nzuri ya upendo. Unakuta mtu anakunywa pombe, unasema wewe si Mkristo, wewe unakunywa pombe. Hiyo haukumsaidia kitu. Sitaki kuona hata kanisani mwangu, sitaki kuona hata kanisani, sitaki sijui nini. Hiyo haukumsaidia kitu. Yule mtu atasikia ile neno atasikia vibaya sana, kwa sababu ya jinsi atokana na jinsi ambavyo ulimwambia. Lakini ikiwa umemkuta kwenye yuko na kunywa, unamwacha kwanza alewe ashibe, kisha unamwalika sijui kama nyumbani mnakula chakula, unakaa naye, unaongea naye polepole, labda anaweza kukusikiliza kwa sababu ulienda naye polepole na ukamsaidia yule mwenzenu akarudi nyuma. Kuna wakati mwingine tunasema kwamba nawaambia ukweli, mimi siwezi kurudi nyuma. Umewaambia ukweli, lakini ujiulize umewaambia kwa njia gani? Kuna njia nyingine ambazo tunazitumia ambazo zinawahuzunisha watu na zinawavunja watu mioyo. Na kuna njia nyingine ambazo Mkristo anaweza kuitumia kwa upole na ikamsaidia mtu na yule mtu akakuelewa. Paulo alivunjika moyo kwa sababu Wakorintho walimsikia vibaya. Kweli anaweza kutuambia kwamba eti hata ndugu yetu kama ni mlevi tusichangie hata kuchangia chakula.
Ni mlevi, ni vizuri kuachana naye. Huwezi kumshiriki katika dhambi zake, uachane naye ili na wewe usionekane kwamba na wewe ni mlevi wakati wewe si mlevi. Lakini sikuambia kwamba muhame kabisa kupita mnaachana katika dunia, kwa sababu dunia hii mnayoishi ni dunia ya dhambi, ni dunia ya shetani. Lakini mkae nao kwa kuwaonya, hata kama ni ndugu yako, ikiwa ni ndugu yako anaenda kuiba, usimshiriki katika kule kuiba. Lakini umezaliwa na anabaki kuwa ndugu yako, utamkimbia wapi? Utamkimbia wapi? Mimi ndugu yangu alikuwa anakuwa mlevi sana. Nilikuwa na ndugu yangu alikuwa mlevi sana. Nilimshauri, alikuwa analia kila siku. Na nikasikia huzuni mpaka kasema imekuwaje? Utalewa mpaka siku gani? Hapa miaka ya nyuma hapa nikaja kusikia kwamba ameanguka maji ya Kakenge, kavunjika mguu. Na maji hapo ilikuwa imekuwa usiku, mvua imenyesha nyingi ambayo imempeleka kufa. Sasa anavuka, anataka kuvuka usiku na giza, kaanguka mguu, kavunjika mguu. Watu walienda kumlogota, bahati nzuri walimlogota, miguu inavunjika yote mbili. Hapo tulishasema unatupatisha, hauwezi kuendelea kunywa pombe, achana nayo. Usiku watu walikuwa wachunga ng'ombe walikuwa wanamkuta kila siku, wanamkamata, wanamkuta, tumekamata, tumekuta mtu pale, wanampeleka nyumbani. Mpaka wakati tukasema umetupatisha, utaendelea kunywa pombe mpaka siku gani? Faida gani unapata katika hii pombe? Kama hutaki kurudi utakufa, na utakufa vibaya, mtu mzima. Mara hiyo alipovunjika miguu akakubali mwisho kumrudia Mungu. Hey. Namwambia sasa, mtu ushakuwa mzee, mtu wa miaka 60 na kitu, hapo tena mtoto mdogo. Piga wakafunga miguu simama. Mara hiyo akasema hapa nikipona hapa naokoka. Na kweli niliposikia kwamba amebatizwa, nilisikia nimefurahi sana. Nikasikia nimefurahi sana. Nikasikia roho yangu inapata amani. Nikasikia hata msichana wake, mtoto wake ambaye yuko Marekani, akasikia naye furaha sana. Alipigia simu akasema, umesikia ndugu yako amebatizwa? Nasema nimesikia. Sema kweli, kama Mungu kama yule anaweza kubatizwa na akaokoka, kwa hizo zile pombe anaweza kuziacha. Yaani Mungu ni wa ajabu. Ni furaha sana mtu kumrudilia Mungu, mtu kujuta. Naye Paulo amesikia furaha, amesikia furaha kusikia kwamba wamemsamehe. Ukweli wakati mwingine unauma, lakini ni lazima useme jinsi ulivyo. Muonyeshe mtu, ndugu yangu, hii ni dhambi. Ndugu yangu, wewe kama Mkristo, haya maisha hauwezi kuishi hivi. Ninyi kama Wakristo hamwezi kuishi haya maisha. Hata kama utasikia vibaya, lakini umeonyesha ukweli. Umeonyesha ukweli. Kuna kujutia kuliko mzuri. Kenda, watu tunaenda kumaliza 10.
You set me free when you gave your life.
Tusome tuendelee 9, 10. Inasema hivi: sasa nafurahi si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mulihuzunishwa hata mkatubu, maana mulihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Kweli hata kama mlihuzunishwa, lakini mlikuja kuona ukweli na mkatubu, mkasema kweli yale mambo ambayo Paulo alituambia ilikuwa ni kweli. Na neno nzuri kusikia Tito anakuja kuwaonyesha ukweli, akajaribu kuwaonyesha juu ya Paulo kwamba yule ni mtumishi wa Mungu, maneno ambayo amewaambia ni ukweli, na mkakubali kumsikiliza. Neno ambalo limenifurahisha sana kusikia kwamba mmesikia maonyo ya Tito na mkatubu dhambi. Hilo ni neno nzuri sana, lilinifurahisha sana. 10 nasema eti maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Ni vema, ni vizuri kujutia mabaya yako uliyoyafanya na kumrudilia Mungu. Hayo majuto yanaokoa maisha yako na kukuongoza kwa Mungu. Ni vema kujutia, vema kujutia kuliko kufanya dhambi ya makusudi. Dhambi ya makusudi. Kujutia kusema kwamba kweli hii njia ambayo nimeshaifuata ni mbaya, ni vizuri sana. Ukimrudilia Mungu ni vizuri sana kuliko kujua kwamba umeshauriwa kwamba hii ni kosa, unasema basi kama hivyo watu washajua kama mimi ni mbaya, watu washasikia kwamba mimi nimefanya makosa, basi sasa nifanye dhambi. Na unajua kwamba hiyo dhambi unaifanya inakupeleka jehanamu. Makosa sana. Na shemeji yangu mmoja, sitamsema jina, hii vita inafanyika huko, alikuwa deputy mbele. Sasa hapa mwa vita ya M23 anasema sana, anasema sana, anasema sana. Mimi nilikuwa mbele ndugu yake, nikaachana naye kabisa, nikasema huyu hawezi kurudia, hawezi kurudia, huyu tayari alishagaenda. Hapa watu wako wanamsema, wanasema kwa nini na wewe tena unaingia M23? Ulikuwa unasema kwamba wewe ni mtu mshauri, wewe ni mtu ambaye unataka kuwapatilisha watu, wewe umetubu, hautafanyaga tena. Mara hiyo kwa nini tena na wewe unaingia tena M23? Utapata faida nini? Utapata faida gani? Unajua damu ambazo zilishamwagika. Sasa kwa nini na wewe uende kujiingiza mwa hiyo ile damu yote ya watu mwagika na wewe juu yako? Akasema unajua nililalamika sana siku za kutosha, niko nawaambia watu kwamba mimi siko M23, lakini watu hawanikubali. Hata kama nilijitetea namna gani, watu hawanikubali. Lakini sasa mara hiyo na mimi jana ninaona kwamba niende tu basi, watu waone kama sasa niko M23 basi, na niko hapa. Kama sasa mtafanya ile mtafanya mfanye, kama mtasema mseme, lakini basi nimeona tu ni vema kuliko kusemewa uongo wenye sifai, basi afadhali kusemewa ukweli ambao unafanya. Juu niliona kwamba hata ningewaambia kama niko hivi, mko mnaniambia kwamba mimi ni muongo sana. Sasa kumbe basi mwisho nisema sana, nimeamua sasa na mimi niwe sasa basi M23.
Mwe chemkate mweusi alikuwa
Nikasema hiyo ni kimutu, kibinadamu wala ni nini? Eti wamenisemea uongo kama mimi nilizini. Kumbe sasa hiyo watu wamenisemea uongo Acha basi nizini kwa sababu nimefanya, basi nisemewe kwenye nimefanya. Juu watu wananitetea tetea, wanasema kama niko nini mzinifu, nimezini na sizini. Basi mimi kwa hiyo acha basi nizini. Sio hivyo. Hapana. Hiyo yote inaonyesha kwamba ikiwa umefanya hivyo ulikuwa kuwa mzinifu. Ikiwa umefanya hivyo ulikuwa mventua. Na huwezi kudanganya watu. Watu walikujua, hata kama ulikuwa unakwepa, unajificha, watu walikujua kwamba wewe ni mhalifu, wewe ni mtu mbaya. Na ni hivyo. Mwisho akasema, sasa mimi ni nani? Sio pasteri, sio sijui, sio shemasi kanisani, mimi sio mtu sijui wa ajabu ajabu. Mimi ni mpagani. Sasa mnanisikilia hofu kwamba mpagani amefanya dhambi na mimi mtu wa dhambi. Nikasema basi ni vizuri unasema mwenyewe kwamba ni mpagani.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.